Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba bado nazidi kujienjoy right now. Tunakwenda kuzi count down zile zote ambazo design kama zimekula TBS nene sana kuweza kusomeka kunako social network. Faili ambalo design kama nalifungua right now ni la kumhusu mamake Diamond Platnumz. Mamake Diamond Platnumz ameweza kufunga na kusema ya kwamba mwanamke pekee ambaye anahitaji awe na mwanaye ni Zari the Boss Lady, kwa sababu moja kubwa, Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alimfanya Diamond Platnumz kuonyesha urijali wake from the first time, kwa sababu ni mwanamke ambaye aliweza kumpa mtoto kwa mara ya kwanza kabisa na kumwonyesha Diamond ya kwamba ni kidume. Lakini mamake Diamond Platnumz kama alikuwa anaongea stories zenye mashiko hivi na kusema ya kwamba kiukweli hawakubali wanawake ambao wameweza kudate na Diamond Platnumz, akimwongelea pia Hamisa Mobetto akasema ya kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli yuko kama na madharau fulani hivi. Vile vile ashawahi kumuitaga Shilawadu katika kituo fulani hivi cha radio na kusema ya kwamba ni mwanamke ambaye hajui kujijali hata kufanya usafi pia wa chumba chake. Mambo mengine mengi mengi tu ambayo mamake Diamond Platnumz ambaye aliweza kuyadhihirisha. Diamond Platnumz design kama right now yupo amesha fall in love kwa Hamisa Mobetto na vile vile kama amekolea sana mule ndani, lakini mama yake hajaridhia hicho kitu. Anatamani ya kwamba Diamond Platnumz angeweza kuchill na kuishi maisha yake pamoja na Zari the Boss Lady. Hata vile vile pia ukimcheki mama yake Diamond Platnumz kwa vile vitu vingi ambavyo anazidi kuviongea, unaona ya kwamba tu mama yake Diamond Platnumz kitu ambacho anachomaanisha mwanaye awe nacho, aweze kupata mwanamke fulani hivi ambaye Waingereza wanaita wife material, ni mwanamke ambaye ana sifa za kuweza kuitwa mwanamke ndani. Labda kuna vitu fulani ambavyo mama yake Diamond anaviangalia, lakini kama kwa Hamisa Mobetto hivi hajaweza kuviona, ndio maana anakuwa mkorofi na kuweza kufanya vitu vingi ambavyo kiukweli vinamweka katika wakati mgumu sana Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo hapo hivi wa sasa ambaye ni Hamisa Mobetto. Huo mtihani ambao Diamond Platnumz wanao, lakini najua vile vile pia ni mmoja kati ya mashabiki wa karibu sana. Hebu drop comment yako hapo chini alafu niambie kwamba ingekuwa ni wewe ungefanyaje au unaichukuliaje swala kama hilo hapo hivi anaweza kulimaliza mzee mkubwa kuitwa Diamond Platnumz. Kama nisiona mengi sana hivi, usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako ya batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wananizaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa good sana hivi. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.